Nakiri kwamba tatizo la madawa ya kulevya ni kubwa na waathirika wakubwa pengine ambao wanaonekana kwa haraka ni watu wenye majina makubwa, yaani watu maarufu katika jamii. Inawezekana watumiaji wako wengi sana, lakini wanaoonekana kwa haraka ni wale wenye majina makubwa. Leo akiathirika na madawa ya kulevya mtu mwenye jina kubwa, ni rahisi watu wote kumuona. Na hata sisi kwenye wizara tumekuwa tukilijadili na kulizungumza, na ndani ya serikali tumekuwa tukilijadili na kulizungumza. Na wako wasanii kadhaa ambao tumewasaidia kwenda rehab kupata matibabu ya kuachana na madawa hayo, wakiwemo kina Raisi na watu wengine wako ambao wamepelekwa rehab, na wala sio siri, inafahamika. Kama wizara inayoshughulikia swala la wasanii, tunaunga mkono juhudi zozote za kupambana na jambo hili, kwa sababu mwisho wa siku kama sehemu ya wadau wetu wanaathirika, maana yake juhudi za kupambana nalo linaokoa wadau wetu. Lazima pia itumike busara, tusiwahukumu watu kwa tuhuma. Hili nalo ni kubwa sana. Unajua, kutengeneza brand ni kazi kubwa sana. Kuibomoa brand inaweza kuwa ni jambo la siku hii moja, tena la sekunde, kusema bwana huyu kichaa, the brand is destroyed. Lakini lazima kukaa chini kufikiria kwamba mwisho wa siku tunataka tupate matokeo gani. Kwa hiyo sisi kama wizara tunaunga mkono juhudi jitihada za wadau mbalimbali katika kupambana na jambo hili, lakini ni vizuri tukaangalia tunalifanya katika namna ambayo inalinda haki ya mtuhumiwa na kumpa room ya kesho na kesho kutwa, kama ikithibitika kwamba hahusiki, bado aregain brand au heshima aliyo ambayo atakuwa alikuwa ameitengeneza. So swala la utaratibu uliotumika niachie public iendelee kujadili na itaamua. Mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wake. Kwa hiyo wala hawajibiki kutuuliza. Akitaka anaweza kutuuliza, kama ambavyo mimi sikuwajibika kwenda kutafuta maoni ya wadau juu ya kanuni, lakini nimetaka sasa, I think it's important. So akiona muhimu atatuuliza. Lakini kwamba tulihusishwa, hatukuhusishwa. Lakini jambo moja la msingi hapa pia, kwenye ile orodha au wanaotajwa sio wasanii peke yake. So mimi nimezungumzia wasanii kwa sababu wananihusu, lakini mna vyombo vya ulinzi na usalama mle ndani, kuna polisi, kuna nani, kuna watu, kuna wafanyabiashara. So sio wasanii peke yake, na tusijikite kwenye kudili na wasanii peke yake. Na ndio maana mwanzoni pale nikasema ni rahisi kumuona mtu mwenye jina kubwa kuliko kuwaona vijana wengi walioathirika, mateja wengi sana mtaani, wako wengi sana ambao wala huhitaji rocket science kwenda kuwachukua. Ukienda Temeke utawakuta wapi? Utawakuta Manzese, Sinza wapo pale nini pale uwanja wa Fisi, si wapo tu wengi tu. So if you want to know, kama unataka kweli kupata madawa yanatoka wapi, get these people, wako tu mtaani wengi tu.